Tarehe 19 mwezi huu, kesi nyingine alionayo. Na mimi niseme kwamba mtu yeyote aliye na kusudi la Mungu kamili lazima apitie mazingira magumu. Kinachombeba Mbarikiwa ni maisha safi, maisha yasiyo na makando kando, maisha ambayo yanatufanya sisi tulio matunda tuwe ushuhuda kwa watu wengine. Hicho ndo kinachombeba sana Mbarikiwa, na ndio maana hata akisimama akikemea kuhusu chochote, akisimama akikemea kwa nguvu. Kwa nini anafundisha? Ni kama mtu mwenye amri. Ndivyo alivyomwambia Yesu, anafundisha kama mtu mwenye amri. Nini kilimfanya afundishe kama mwenye amri? Basi ni yale maisha masafi aliyokuwa nayo Yesu, ndicho ambacho nakuta Mbarikiwa anatuongoza. Wengine anaweza kusema ana kauli mbaya, ana maneno mabaya, maneno magumu, lakini maneno magumu yaliyozaa watu wa namna hii ambao walikuwa wamechakaa katika jamii, lakini leo hii maisha yao ni safi kabisa. Ukimwangalia hata mzee yule kuokoka nayo ni maajabu mengine. Mwakasembe ama Pawa Mabula. Mimi nashangaa kwanza kuja tu kanisani eti kuabudu. Mimi nashangaa sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana manguvu yule anayekutana na magari, anakutana na mapikipiki, anakutana na kila kitu, lakini injili ya Mbarikiwa imeweza kumsaidia mpaka basi anakuwa mzee mwenye adabu tofauti na alivyokuwa zamani. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni picha kamili ya Mbarikiwa. Tuko hapa tunamfuatilia kokote anakokwenda, tunatamani tuishi naye hata huko huko gerezani. Tunatamani. Nini kinatufanya tuwe hivyo? Ni yale maisha ambayo Mbarikiwa ameweza kutusaidia. Hivyo basi siku ya tarehe ya kesi ni tarehe 19. Hiyo tutakuja mapema kabisa ili tusikie mzee wetu amekosea nini katika taifa hili. Ni jambazi kiwango gani? Amebomoa maduka mangapi? Kwa sababu huwezi kumfunga kama mwizi mtu ambaye amesaidia jamii kiwango hiki. Huwezi kumfunga kama mwizi, kama tapeli, kama fisadi mtu aliyesaidia kiwango hiki. Hivyo basi mimi niseme kwamba Mungu awe pamoja nanyi. Tuendelee tu kumsihi Mungu na kumwomba Mungu katika mazingira yoyote yale mpaka Mungu atakapoona vema yeye. Amen.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.